Mani Rashidi Myonga ni mkazi wa kijiji cha Mayale, kata ya Wanging'ombe, wilaya ya Wanging'ombe, tarafa ya Wanging'ombe. Mimi nina kero. Serikali ilikuwa ina mpango mzuri sana, ilitenga matumizi bora ya ardhi. Ilikuwa kwa wafugaji, wakulima na makazi. Lakini sasa kilichogeuka, maeneo ya kuchungia yamebanwa, yamevamiwa kiufupi. Swali hili aliongelewa ndugu diwani wa Wanging'ombe yuko sahihi, ndiyo maswali anayepambana nayo mara kwa mara akija kijiji cha Mayale. Na haya anayoyasema si yako matatizo ya Mayale tu, ni mahala pengi. Kinachosababisha, yawezekana watu wa ardhi ndio wanasababisha migogoro hii. Kuna kitengo mnasema kipo huko wilayani, ndicho kinachotoa vibali vya kusafishia mashamba. Je, hivi huyu mtu aliyopo wilayani anajua huyu mtu anakatia kibali eneo anaenda kufanyia kazi, analitambua? Tulikuwa na kamati ya ardhi ya kijiji ya maliasili tulikuwa nayo. Hiyo ndio ilikuwa ikijua ya kwamba eneo hili unataka kukatia kibali ni maeneo yapi. Lakini sasa wafugaji, yawezekana kundi hili serikali kawa haiwahitaji, lakini naamini ni kundi ambalo lipo kisheria. Hilo ni tatizo hakina. Lakini kija mkuu wa wilaya, watu wanatoa kero, majibu tunayoyapewa, tunatuma wataalamu, kesho watakuja, lakini hiyo kesho kesho imekuwa ya nyani. Mpaka sasa hakuna kilichofanyika hata kimoja. Hicho inaonekana kama sio Tanzania. Kitongoji hicho kipo mwisho Mabalo ni kule. Mtu fafanulie, yawezekana pengine serikali imekitoa si kijiji, ni kitongoji cha wapi? Ninatambua ya kwamba kile kitongoji cha Mayale. Mimi nilikuwa nayo hayo kiufupi.
Asimame aseme naomba maji ya kunywa, wanaamini kumnyima kabisa, maana maji yanayotumika pale hayafanani, hata mtaro tu wa maji haupo. Diwani kweli ametusaidia maji mengine ambayo amechimba kwenye kisima, lakini yale maji yako sehemu ambayo si kweli kufika mahali petu. Tulikuwa tunaomba ifike bomba ya maji wanaotumia wenzetu, tunayasikia maji yako Mabaloni, tunawatuma watoto mpaka tunapata, watajeruhiwa njiani. Hebu tuondoke wenyewe. Saa hizi maji ni shida.
Lakini tunapata tabu sana kuanzia mwezi wa 9 mpaka saizi. Hivi leo nikikwambia saizi tuondoke maandamano kwenda kwenye matenki huko, mpaka zile bomba ambazo huwa hazitoi maji, leo maji yanatoka. Mpaka Mabaloni kule maji yanatoka na kwenye matenki yanamwagika. Kwa hiyo hao watu ni kila siku tunalalamika maji, wanasema yanatengenezwa, yanatengenezwa. Kwa hiyo watu wa Mayale tunaomba mtusaidie. Mpaka saa zingine watoto tunawatuma kuchota maji mtoni kule wanakofukia, yaani tunafukua chini, kiangazi anakauka, halali hiyo huwa inakauka, ndio tunaenda kuchota yale maji tunakunywa yenye chumvi. Kwa hiyo tunaomba msaada, mtusaidie ili kusudi hili jibu liweze kutoka sahihi, maana Viswahili kila siku vimezidi.
Tenki limejengwa pale, lakini tokea mfadhili amejenga tenki lile na kuanzisha mtaro ule umefika pale, mpaka leo hii tunaona hakuna uvumbuzi wowote ule, na wananchi wa kijiji hiki cha Mayale wanapata tabu sana juu ya maji, mpaka vijiji vya Lyadebwe, Utiga mpaka Kijombe. Sasa sielewi, ndugu mkuu wa mkoa, huu mradi ni tatizo ni nini? Kwa sababu viongozi wakija hapa wanasema, tunapowaambia kwamba jamani, ule wananchi tunapata tabu ya maji, viongozi wanatuambia mmepata ufadhili kutoka India, mradi ule unajengwa, lakini tunaona hauishi, ndugu mkuu wa mkoa. Na wamama hawa ukiwaangalia wakitoa vilemba vyao, wengine wana vipara vya kwa ajili ya kujitwisha ndoo za maji.
Asante. Kina mama, uongo kweli?
Mimi baadhi nimezaliwa 81. Toka 81 tumeona maji yanatoka, si ndivyo?
Tunapotoka tulikuwa hatuna mita, maji yalikuwa meupe kama haya. Naomba nionyeshe hapo. Yalikuwa meupe kama haya na yalikuwa yanatoka kama maziwa. Kipindi hicho hatuna mita, lakini ajabu saizi tumewekewa mita. Nikienda nikikuchotea maji bombani mkuu, nikikuletea hapa, hata wewe mwenyewe huwezi kuyanywa. Asali yake ni nini? Hatuelewi. Kule intake wametega lile bomba halina chungio au chungio zinazosaidia za mita. Chungio zile unaweza kutumia maji siku tatu zimeshaziba. Kwa maana hiyo maji yanayokuja ni machafu kwa kiasi kilichopitiliza. Saizi nikikuchotea maji bombani, ukiyaweka yatuame chini, unaona yana takataka. Unazalisha nini? Ndani mwake unazalisha UTI na magonjwa mengineyo. Hayo tunayapata asilimia kwa kiasi kikubwa, kupata maji machafu, halafu pili yake kukatika katika, halafu la tatu maji yanaweza kaa yanavuja tu, wa idara ya maji wanashangaa. Leo mkuu wa wilaya hapa, mkuu wa mkoa hapa tulipo hapa, maji yalikuwa yanatoka, lakini bahati nzuri watendaji wako hapa, hata mwenyekiti wako hapa anaweza kaelezea, walikuja haraka kuziba bomba. Kwa hiyo haya tunayosema ni yapo, tunayo. Tunaomba mkuu wa mkoa, tunajua hapa kuna idara ya maji, kuna idara ya umeme, watujibie hizi kero, ni kwa nini kila siku zinatokea. Asante.
Serikali ilikuwa ina mpango mzuri sana, ilitenga matumizi bora ya ardhi, ilikuwa kwa wafugaji, wakulima na makazi. Lakini sasa kilichogeuka, maeneo ya kuchungia yamebanwa, yamevamiwa kiufupi. Swali hili aliongelewa ndugu diwani wa Wanging'ombe yuko sahihi, ndiyo maswali anayepambana nayo mara kwa mara akija kijiji cha Mayale. Na haya anayoyasema si yako matatizo ya Mayale tu, ni mahala pengi. Kinachosababisha yawezekana watu wa ardhi ndio wanasababisha migogoro hii. Kuna kitengo mnasema kipo huko wilayani, ndicho kinachotoa vibali vya kusafishia mashamba. Je, hivi huyu mtu aliyopo wilayani anajua huyu mtu anakatia kibali eneo anaenda kufanyia kazi, analitambua? Tulikuwa na kamati ya ardhi ya kijiji ya maliasili tulikuwa nayo. Hiyo ndio ilikuwa ikijua ya kwamba eneo hili unataka kukatia kibali ni maeneo yapi. Lakini sasa wafugaji, yawezekana kundi hili serikali ikawa haiwahitaji, lakini naamini ni kundi ambalo lipo kisheria. Hilo ni tatizo, ndiyo kero yangu.
Swala la maji, mimi ni mama anayepata tabu ya kuchota maji. Naitwa Maria Nyeregeti. Ni kweli hapa wanatuletea Kiswahili kizuri tena cha kuremba, lakini tunapata tabu sana kuanzia mwezi wa 9 mpaka saizi. Hivi leo nikikwambia saizi tuondoke maandamano kwenda kwenye matenki huko, mpaka zile bomba ambazo huwa hazitoi maji, leo maji yanatoka, mpaka mabaloni kule maji yanatoka, na kwenye matenki yanamwagika. Kwa hiyo hao watu ni kila siku tunalalamika maji, wanasema yanatengenezwa, yanatengenezwa. Kwa hiyo watu wa Mayale tunaomba mtusaidie. Mpaka saa zingine watoto tunawatuma kuchota maji mtoni kule wanakofukia, yaani tunafukua chini, kiangazi anakauka, halali hiyo huwa inakauka, ndio tunaenda kuchota yale maji tunakunywa yenye chumvi. Kwa hiyo tunaomba msaada, mtusaidie.
Kwamba elimu tulionayo, bila kuwepo na elimu hatuwezi kupata chochote. Lakini kwa mawazo yangu mimi nilifikiri kwamba ingekuwa ni bora sana Tanzania tupate elimu ambayo inatulenga kwenye mazingira yetu sana, ambayo ikiwemo ni pamoja kufuga, kulima. Tufundishe sana wanafunzi wetu wajue masomo kama hayo kuliko hizi jiografia za kujua dunia imeendaje, sijui kuna sayari zimefanya nini. Hatuna faida yoyote kupitia hizo, kwa sababu vinavyohitajika ni sisi kwa Watanzania tusijue Uchina wala Marekani wala imefanya nini, tujue maisha yetu. Mwanafunzi wetu anapotoka shuleni au chuoni anakuja nyumbani kutekeleza na kutengeneza mazingira yake. Asante sana.
Naitwa Modestus Rafael Muhehwa, natoka kitongoji cha Mabaloni ambako ni chimbuko la kijiji hiki. Asante sana.
Hebu wewe subiri kwanza. Modesta, umesema elimu gani haifanyeje?
Na ibadilike, ibadilike kulenga Watanzania, ambapo Watanzania wenyewe tunapotoka chuoni au mtoto anayetoka chuoni anarudi nyumbani kubadilisha mazingira ya nyumbani.
Ehe. Sababu hali yenu inaruhusu joto. Msipoheshimu mpango wa matumizi bora ya ardhi mliokubaliana, migogoro ya ng'ombe iliyoko Mbarali itahamia hapa. Migogoro mnayoona kwenye maeneo mengine itahamia hapa. Mnakubaliana kwamba eneo hili ni la wafugaji, eneo hili ni la wakulima, eneo hili ni la taasisi, eneo hili ni la makazi, eneo hili ni la makaburi. Wanatokea watu wanaenda kwenye eneo ambalo mmekubaliana kwamba mtafuga, wanaenda wanafyeka mashamba, wanafyeka pori kulima. Ninyi mnatafuta migogoro ambayo italeta majeraha makubwa sana kwenu. Sasa afisa ardhi, namna ya kuwasaidia maeneo yote ambayo vijiji vimepangwa kwa ajili ya matumizi bora ya ardhi na tukaridhia matumizi bora ya ardhi yaheshimiwe, na kula ambako watu wameshindwa kuheshimu, kama tumekubaliana hapa ni pa ng'ombe, wewe umeenda kuweka shamba, maana yake umeandaa shamba kuwa chakula cha ng'ombe, na hasara hiyo uibebe mwenyewe, kwa sababu una akili timamu, unajua kabisa eneo hili tulikubaliana ni kufuga. Tusitafute maneno na kutafuta viongozi maneno. Kwa hiyo ndugu yangu afisa ardhi, hili jambo waambie,
Naam. Sawa.
waambie kabisa, kwa sababu mtu anafanya jambo la kijinga alafu anasubiri sasa hekima ifanye kazi. Unajua kabisa hili eneo ni la mifugo, wewe unaenda unadanganyana huko na wenzako, unafyeka poli, unaweka shamba la mahindi ili kesho ng'ombe wale, utafuta afisa kilimo aende akapige faini mtu mwenye ng'ombe ambaye ni eneo analolima kwa kukubaliana kwenye kijiji. Tusifike hapo. Kuna mahara kule Njombe vijijini, nimewaambia ng'ombe kula, kwa sababu mlikubali. Na swali moja tu, mlikubaliana hapa ni mifugo, mkukubaliana? Tulikubaliana. Sasa wewe kilichosababisha, na watu wengine sasa walio wajinga, yuko tayari akaonge hata viongozi wa kijiji, anadanganya, anamwandikia barua. Ujue kwamba unanunua mahindi kwa hela yako, lile shamba unalima kwa hela yako, unaweka mbolea kwa hela yako, ni nguvu za watoto wako au ni hela yako inaenda kufanya pale kazi kwenye shamba. Ng'ombe watakula, hatutalipa fidia hata senti moja. Hilo jambo mjue. Maeneo yote ambayo tumekubaliana kwenye mpango wa matumizi bora ya ardhi yaheshimiwe, na yale maeneo hayauzwi, ni matumizi ya wananchi kwenye kijiji. Mnakubaliana, watu wenye ng'ombe asihangaike ng'ombe wake kula mahindi ya jirani wakagombana. Tuna eneo, peleka kule, weka watu wako wachunge ng'ombe wako. Watu wakitaka kwenda kununua mnadani, peleka mnadani. Kwa ile hoja uliozungumza ndugu yangu, nimekuelewa na nakushukuru sana.